Wa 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 wa. Usikii sasa bana, we mzee, walai hapa kuna a very sad story ya udem anaitwa Margaret Nduta. Usikii saa udem vile tunabonga mazee, anafaa kugenyeshwa leo akiwa huko hivyo pande za Vietnam. Now, kitu mimi nashangaa ni hii. Mbona mpaka saa hizi amri jeshi haja make press conference abembeleze huyo amri jeshi wa Vietnam kama mtoto ile aliye shida mazee? I beseech you na kuomba please msiniulie national wangu mazee. Wa sasa usikii udem anaitwa Nduta alipatikananga 2023 akiwa kwa airport huko hivyo Vietnam na 2 kgs ya miadarati kokaina. Lakini sasa usikii hiyo mtaa kumbe ni watu wenye wako serious ikikam ni kwa hizo shughuli za drug trafficking, like wako na zero tolerance. Sasa as a result si wakamchukua wakamweka ndani, lakini sasa Nduta usikii ana insist kusema aje that hizi miadarati sio yeye alikuwa nazo, like alidanganywa na mwanaume wa Kenya. Okay, whether alikuwa mboka ama hakuwa mboka mazee, hakuna vile our government inaweza intervene. Nimeona the government through Korir, who Foreign Affairs PS, wameachilia ka statement mazee, na hiyo statement haina weight kama amri jeshi ku make press conference aombe kama mtoto mdogo. Please Vietnam government mazee, choreni mazee, msitufanyie shughuli kama hiyo. Na sasa unasikia mazee, hata sasa ile story ngori hapa ni ati nimeona sister yake, nimeona story pale hivyo NTV, big up wase wa NTV. Nimeona sister ya Udem akisema aje that unaona ile siku yenye walijua Udem anafaa kugenyeshwa, usikii sasa, amini usiamini, shosho yake alipata pressure and alikufa. Oh my Lord Jesus. Alikufa na jana saa 2 sasa, leo tuko Sunday, jana saa 2 sasa ama whatever time yenye NTV alipublish hiyo story, ndio ile siku yenye huyo shosho alikuwa anazikwa. Wa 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 wa. Sasa hebu naulize, okay, msiseme ati nakuwa mkali kwa amri jeshi ama ni aje, but one phone call ya amri jeshi kwa hiyo mtaa bana ita control story yote we. Okay, but tunasema unasikia udem after alishikwa 2023 in July this year, sasa March date 6 ndio sawa akasema that anafaa kugenyeshwa. Okay, kulikuwa na time ya kuappeal mpaka date 12. Si leo tuko date 16 ama ni 17? Kulikuwa na time ya kuappeal hiyo time yote, lakini sasa hiyo appeal haiku happen. Sasa saizi vile tunabonga, Nduta ni msee mwenye anafaa kugenyeshwa through lethal injection. Okay. Hakuna vile government inaweza intervene ile tu vizuri. Okay, mimi ukiniuliza kama jana usiku mazi penye amri jeshi yako, now that yeye hana makosa, acha tuwekelee advisors wake. Walifaa kumadvise wamwambie please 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 make na ujue sa msee kama William Ruto ni msee ana vibrate kwa frequency global, like akibonga maviongozi wote duniani watamsikiza. Guy, nimeshangaa sana.